بسم الله الرحمن الرحيم.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
أنا بصلاتي أسلم، وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم. شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا خالق الأكوان، يا ربي يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب.
شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
Mtume amesema alqatlu fi sabilillahi shahada, kama tulivyosema kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, jihadi, bila shaka hiyo ni shahada. Wanufasau shahada, tukasema tena walharaqu, na vile vile mtu aliyekufa kwa kuchomwa moto shahadatun. Walghariqu, na mtu aliyekufa kwa kuzama katika maji ama matope, ana mfano kama huo. Mtume akasema tena wasillu shahada, na maradhi ya kifua kikuu yakimpata mtu mpaka kufika pahala yakamuondosha duniani, basi hiyo huwa vile vile ni shahada. Hati kijana anakwenda kucheza mpira halafu anashindwa kuja kusimama katika swala ya tarawih raka 20 ama swala ya qiyamul layl raka 8, anashindwa kusimama, anapita akilani na kulaumu, swala imekuwa ndefu, maana imamu anasoma sana, juzuu zimekuwa nyingi. Ala, kule kwenda kujiumiza katika gym hukuona tatizo, wala kwenda kucheza mpira ushetani na utawaghuti hujaona tatizo, lakini tatizo limo katika Mwenyezi Mungu. Naam, kwa sababu hakuna hadafu ya Mwenyezi Mungu katika Mwenyezi Mungu. Naam, kwa sababu hakuna hadafu ya Mwenyezi Mungu. Kumbe hata kufanya mazoezi vile vile ni Uislamu na unapata thawabu, lakini ikiwa nini? Ikiwa taqullaha la'allakum tuflihuna, ikiwa fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Umeambiwa nini? Wa'iddu lahum, muwe na preparation, muwe na mazoezi, mastata'tum, mnavyoweza. Mazoezi yote, kama mazoezi zamani ilikuwa silaha, watu walikuwa wakipanda farasi wakiweka nguo za vyuma, na Mtume alikuwa anasema kabisa farasi mmoja katika fisabilillahi ni bora kuliko vitu kadha. Sasa hivi Waarabu wanafuga farasi kwa ajili ya mbio za farasi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim war-rasul al-azim abdika sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, faya ikhwata al-a'izza, usikum wa nafsi al-mudhniba bitaqwa Allah, faqad amarana Allah ta'ala bidhalika wa qala fi adh-dhikr al-hakim: ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. ثم أيها الإخوة، ما زلنا نتكلم عن علامات حسن الخاتمة. Tulikuwa tukizungumza alama za mwisho mwema. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtaka rehma na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusiani katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhimu. Na kama tulivyo Waislamu tunaishi, ni binadamu, tunakosa, tunapata sawa. Binadamu ni mwingi wa makosa, mpaka imefika pahala Mwenyezi Mungu akasema kwamba ikiwa hamtakuwa watu hawatokosa, basi nitaleta watu wengine ambao watakuwa wanakosa na wanaleta istighfar na wanafanya tauba, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya tauba. Tukazungumzia alamat husnul khatima, alama za mwisho mwema, kana kwamba kila mmoja wetu hapa ulimwenguni ana maisha yake Mwenyezi Mungu aliyompa maalum na ana mwisho wake, na ule mwisho unaangaliwa kwa macho makubwa kabisa na Mwenyezi Mungu na wale alowatuma kuandika. Mwisho ule unaweka dalili na bishara, je, mtu huyu kamalizia maisha yake vyema ama vibaya? Kwa nini? Kwa sababu ni yeye Bwana Mtume aliyetuambia innamal a'mal bil khawatim, hakika matendo yote yanatazamwa mwisho wake unakuwaje. Na tumetaja ahadith kathiratun mutawatiran as-sahiha, hadithi nyingi tumeeleza katika mambo haya. Wiki iliyopita tukataja mpaka alama ya 14, lakini tukaacha alama ya 13 kwa kusahau. Alama ya 13 ni mtu kufa kwa maradhi ya kifua kikuu, tuberculosis ama asili, da usili. Maradhi ya kifua kikuu ni maradhi mabaya sana, yanapompata mtu anakuwa anamung'unyika ndani kwa ndani, utafikiri gogo ambalo limeingia wadudu, gogo ambalo limeingia mafunza, wanakula ndani kwa ndani, wanamung'unya na kumung'unyua na kupekecha na kupekechea ndani kwa ndani, mpaka mtu yule afika pahala anadondoka chini na kufa. Maumivu makubwa anayoyapata katika mauti mtu yule. Ndio maana Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema katika hadithi alladhi rawahu at-Tabrani ya kwamba Mtume amesema alqatlu fi sabilillahi shahada, kama tulivyosema kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, jihadi, bila shaka hiyo ni shahada. Wanufasau shahada, tukasema tena walharaqu, na vile vile mtu aliyekufa kwa kuchomwa moto shahadatun. Walghariqu, na mtu aliyekufa kwa kuzama katika maji ama matope, ana mfano kama huo. Mtume akasema tena wasillu shahada, na maradhi ya kifua kikuu yakimpata mtu mpaka kufika pahala yakamuondosha duniani, basi hiyo huwa vile vile ni shahada. Hili ni jambo la 13. Leo inshallah tutakwenda kidogo faster, haraka kidogo, tupate kumaliza yale mambo ambayo Mtume ameyasema kuwa inampatia mtu ushahidi hapa duniani. Kisha tuangalie katika khutba ijayo asbab, sababu zipi zampelekea mtu kupata hiyo husnul khatima, na ikisha tumalize kwa kuangalia suul khatima wa asbabuhu vile vile, mwisho mbaya nini, mwisho mbaya na sababu zake zipi mpaka mtu Muislamu mzima pengine anasali, pengine anafunga, pengine amekwenda hija, anafahamu mchungu zima, lakini mwisho anaangukia pabaya. Nini sababu zake na inakuwaje?
Sababu ya 14 kama tulivyosema katika wiki iliyopita, almautu fi sabili difai anil mal, mtu kufa akiwa anapigana kwa ajili ya kuipigania mali yake, kaichuma kwa halali, kahangaika mchana usiku, jua mvua, kapigana, kahangaika kila pahala, anachuma mali, kisha anakuja mtu mali ile anataka kuichukua kwa kuidhulumu, kwa kumnyang'anya. Ndio Mtume akasema katika hadithi ambayo akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Daud wa An-Nasa'i wa Tirmidhi wa sahaha, amesema Mtume, man qutila duna malihi, yule ambaye atauawa katika kupigania mali yake, huyo ujue ni shahidi kabisa, wala hana tatizo. Na vile vile Mtume akasema katika hadithi moja, an Mukhariq radhiallahu anhu qala, anasema Mukhariq anahadithia, asema jaa rajulun ila an-nabii salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, alikuja mtu kwa bwana Mtume. Mtu huyo alipofika akamuuliza, faqala ar-rajulu, akasema yule bwana, ya Rasulullah, ar-rajulu yatini fayuridu mali, kuna mtu ananijia anataka kuchukua mali yangu, yani anataka kumnyang'anya kwa dhulma. Mtume akasema nini? Mtume akasema dhakirhu billah, mkumbushe Mwenyezi Mungu, mwambie sivyo, haramu, alharamu la yadumu wa idha dama damara, haramu haidumu na ikidumu itamwangamiza yule aliyodumu nayo, haifai namna hiyo. Dhakiruhu billah, huenda kapitikiwa, huenda shida zimemtuma aibe, huenda kaghafilika, mkumbushe Mwenyezi Mungu. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. Qala, yule bwana akasema, fa in lam yadhkur, ikiwa nimemkumbusha lakini hakukumbuka, hana habari kabisa na mambo ya Mwenyezi Mungu, jitu Shenzi, Joni, Antoni, Michael, jitu moja ambalo halina dini, hajui Uislamu wala hajui chochote, nilivyomkumbusha dini yule mtu hajashughulika kabisa. Mtume akasema nini? Qal fasta'in alayhi min hawlika min almu'minina, fasta'in alayhi bihaulika min almu'minina, basi jitahidi kutaka msaada kwa Waislamu wenzio walio karibu. Piga kelele, mwizi jamani, ninauawa, ujambazi kadha kadha, piga kelele ili walio pembeni yako katika Waislamu wakusaidie katika jambo kama lile. Yule bwana alipoambiwa hivi akasema, ya Rasulullah, ikiwa hakuna pahala, hakuna mtu wa kunisaidia, kuna Muislamu, nimekumbana na mtu pengine mwituni, ama nimekumbana na mtu katika uchochoro, kansikia disbisi anataka kuninyang'anya mali yangu, ama kashika bastola, ama kashika panga, ama mtu kaingia nyumbani, niko peke yangu, hakuna mtu wa kuweza kunisaidia. Mtume akasema nini? Fastain alaihi sultan, jisaidie kwa sheria, kwa uongozi, kwa serikali. Serikali yatakiwa iwe inatenda haki kwa raia zake. Ndio Mtume akamwambia jisaidie kwa uongozi uliokuwepo kwa serikali. Qala, yule bwana akasema, fa inna as-sultanu anni, je, ikiwa serikali ile ikanipuuza, serikali ile haikunijali, haikunisikiliza, bali vile vile wajaala alayya, serikali ile ikawa dhidi yangu kunikandamiza. Pengine serikali ya kikomunisti inapinga Uislamu, inapinga Mwenyezi Mungu, kwa hivi katika kesi za Waislamu inaangamiza tu. Au itakuwa serikali ya kitahuti ambayo inatangaza kwa mlango wa mbele kwamba serikali haina dini, lakini kwa mlango wa nyuma inawakumbatia watu wa dini moja, haiwezi kumsaidia Muislamu hata siku moja. Na Mtume kasema kwamba nenda kwa serikali, katika serikali, lakini unajua fika kwamba nikenda mimi na huyu, dhahiri kabisa kwamba huyu ndo atapata haki, kwa sababu serikali ya kitahuti, serikali ya kitahuti inatangaza kwamba haina dini, lakini si kweli. Kwa hiyo inachukua pande moja na peleka pande moja, na yakini nikaenda kule mimi nitabinywa, nitanyang'anywa haki yangu. Mtume akasema sasa ikiwa ni hivyo, qatil duna malik, sasa hapa pigana kwa ajili ya mali yako, usikubali kuuawa kama kuku wa chips, usikubali kuchinjwa kama mbuzi wa kafara. Pigana, simama kidete, mwanamume usimame upigane, hata takuna min shuhadai, mpaka uwe miongoni mwa waliokufa shahid. Usikubali kunyang'anywa kabisa kabisa. Hata takuna min shuhadai al-akhirah, mpaka uwe katika mashahidi wa siku ya Kiyama. Au tamna'u malik, au uzuie mali yako isidhulumiwe.
Kwa hivyo hili ni jambo la 14 katika mambo ambayo yenye kumpa mtu mwisho mwema. Jambo la 15, almautu fi sabili difai ani din wan nafs, mtu kauawa katika process, katika njia za kulinda dini ya Mwenyezi Mungu au kulinda nafsi yake, kama tulivyosema katika namba iliyopita. Analinda dini ya Mwenyezi Mungu. Wametokea watu wamevamia msikiti, wamevamia, wanamuua mtu kadha, wanafanya mambo ambayo dhidi ya Uislamu. Muislamu hutakiwi kunyamaza kimya, wala hutakiwi kusema kwamba hayo sisi hatuhusu, wala hutakiwi kuacha hivi hivi. Anatukanwa Mtume, watukanwa masahaba wa Mtume, watukanwa wake za Mtume. Pakitokea nafasi ya kuwanusuru usirudi nyuma, ukifa pale wewe shahidi. Mtume kasema. Hadithi hii akhrajahu Abu Daud wa Nasai wa Tirmidhi wa sahaha, ambao Mtume amesema man qutila duna mali fa huwa shahid wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahid, na yule ambaye atauawa katika process, katika njia za kulinda familia yake, familia yake imevamiwa, mwanawe anataka kuharibiwa, ama mke wake ama watu wake, usikubali, usikubali. Heri ufe kiume ukapata ya kuyapata mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko kuishi dhalili ulimwenguni hapa na mbele ya Mwenyezi Mungu kuna masuhulia. Haifai. Muislamu hatakiwi awe karegea regea. Waman qutila duna damihi fahuwa shahid, na atakayeuawa katika kulinda damu yake, kwa maana kwamba ananusuru asiuawe asidhurike, vile vile mtu kama huyu anakuwa anakufa akiwa shahidi. Na katika hadithi nyingine ambayo ameipokea An-Nasai amezidisha akasema, waman qutila duna madhlamati fahuwa shahidi, na yule ambaye ameuawa dhidi ya mali yake anadhulumiwa, huyo vile vile atakufa akiwa shahidi. Hadithi zote zatuonesha kwamba Muislamu usithamini sana maisha ya kiduniani, maisha ya dunia hii usiyathamini sana mpaka ukakosa utamu wa akhera. Yale yote unayoona duniani mazuri, akhera yako mazuri mara mbili zaidi. Yale yote unayothamini katika dunia hii, akhera yako makubwa zaidi. Kama unathamini mali, basi akhera mtu wa mwisho kabisa ambaye atapewa mema, atapewa pepo, basi atapata makubwa kuliko dunia hii. Kama wathamini watoto, huko ndo akhera ndo kabisa. Kama wathamini mke, huko kuna hurul ain, hakuna mfano wake. Fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Muislamu hatakiwi azame sana katika dunia hii, kama Allah alivyosema, bal tuhibbuna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bali nyinyi mwapenda maisha ya kiduniani hali ya kuwa akhera ni bora na yenye kudumu milele. Kwa hivi jambo la 13 ni mtu kufa kwa maradhi mabaya kabisa ya kifua kikuu. Jambo la 14 ni mtu kupigana katika kulinda mali yake. Na jambo la 15, almautu fi sabili ad-difai ani din, ni mtu kufa katika kuitetea dini, na hili ndio adham, na ndio maana unakuta mitume, masahaba, salafuna saleh wote wamepita katika njia hizi, katika njia za kuinusuru dini na kuona kwamba hii ndiyo sehemu ya kudumu. Maisha ya dunia ni maisha ambayo yana mwisho, lakini akhira haina mwisho. Muislamu watakiwa dunia hii uwe ni kama pahala unachuma, na ukifika pale useme kwamba hapa full stop, sasa hapa mimi natafuta akhira yangu, natafuta husnul khatima ili mwisho wangu uwe mwema. Ingawa kupata husnul khatima hakumpi mtu dalili ama ushahidi 100 juu ya 100 kwamba ndio atakwenda peponi, bali kama walivyojibu maimamu kwamba yategemea mtu yule aliishi vipi katika dunia yake, muamala wake na Mwenyezi Mungu ukoje, muamala wake na Qur'ani ukoje, muamala wake na amalu salihin ukoje, amalu saliha vipi watekeleza. Sasa Katika njia hii ukifika ikakufika mauti ukapata husnul khatima, wewe sasa utakuwa kama Mtume alivyosema, unahesabiwa katika mashahidi ambao Mwenyezi Mungu amewapa bishara. Na yote haya Mwenyezi Mungu ameyatia katika Qur'ani na kadhalika akatuonesha katika ulimi wa Bwana Mtume, ili mtu asiwe na shaka kwamba hivi mtu kweli apiganie mali yake halafu auliwe ndani peponi? Ndio Mtume kasema, hadithi sahihi kabisa. Hivyo mtu atapigana kwa sababu ya mke wake halafu auliwe peponi? Ndio Mtume kasema. Ndio alivyosema Mtume. Mtu auawe kwa sababu ya watoto wanawalinda wasibebe kadha kadha kadha, ndio Mtume kasema. Na sisi kila Mtume alilosema tunaamini kwamba hili ni haki na ni kweli. Kwa hivyo ndugu zangu, mambo haya tutataja mpaka nambari 19, na hapa tumefika nambari 15, nambari 16, as-sadis ashara, husnul khatima, dalili za mwisho mwema. As-sabi ashara, as-sabi saba, almautu murabitan fi sabilillah. Almautu murabitan fi sabilillah, ni mtu kufa hali ya kuwa yumo katika preparation, yumo katika matayarisho kwa ajili ya jambo la Mwenyezi Mungu. Na tutataja dalili. Kwanza, jambo hili la murabita ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ametuamrisha ndani ya Qur'ani. Katika sura Ali Imran aya mwisho kabisa, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu, enyi mlioamini, isbiru, isbiru, muwe na subra. Dunia ina misukosuko, dunia ina mambo mengi, dunia ina matatizo, dunia ina mambo mpaka Muislamu anafika pahala anakuwa anachanganyikiwa, na kama hana imani thabiti anakufuru mara moja. Na ndio maana Mtume akasema kwamba ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni kama jela kwa Muislamu. Hili fanya, hili usifanye, huyu ndiye, huyu siye, huyu halali yako, huyu haramu yako, hii kula, hii usile, kila kitu umepangiwa. Lazima uwe na subra. Ukiwa huna subra utafeli mara moja. Kwa hivi jambo la hili la 17, ribat almautu murabitan, mtu akifa hali ya kuwa yumo katika matayarisho kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Allah amesema ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru, enyi mlioamini muwe na subra, tena subira yenyewe iwe kubwa kuliko makafiri. Maana makafiri nao wana subra, wana subra. Ndio maana wanapanga mipango ya miaka 20 mbele, wanasubiri kwa sababu wanajua watapata. Lakini wewe Muislamu subira yako yatakiwa iwazidi makafiri. Ndio maana akasema isbiru wasabiru, na subira yenu iwe kubwa. Akasema tena Allah warabitu, na muwe katika hali ya utayari. Wattaqullaha, na mumche Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihuna, kwa kufanya hivi ndiyo mtafanikiwa. Na kujitayarisha, ndugu zangu, yatakiwa mtu kuna kujitayarisha kwa silaha. Wakati wowote inaweza kutokea jihadi. Allah anasema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin, muwe na preparation, muwe tayari kwa mnavyoweza. Mastata'tum, kama unafanya mazoezi unakwenda gym, nenda, lakini hadafu yako, lengo lako liwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Manake wako vijana wengi wanafanya mazoezi kila siku, wanapoteza pesa, wanakwenda mahala, wanalipa, wanajiumiza miili yao. Kisa nini? Wapendeze. Kisa nini? Atoke kifua mbele kama mwanamke anayenyonyesha hivi akitembea hivi. Sasa yeye pale ndo kajiona kawa mzuri, maana wanawake watampenda. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Huu ni msiba kwa vijana, msiba mkubwa kabisa umetufika, kwa sababu kamuona mtu mmoja kafiri huko anaitwa nani bin nani, yuko vile, sasa naye ndo akawe kama vile wale wanacheza mieleka. La, umeambiwa isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha, katika haya muwe mwaogopa Mwenyezi Mungu ndio mtafanikiwa. Kwa hivyo Muislamu sio kama mazoezi sehemu, mazoezi ni sehemu ya Uislamu. Mtume kahimiza na akataja hata kwa mfano kuogelea, kutunga shabaha. Bila shaka Mtume hawezi kusema kila kitu kwamba kuchutama chini, kwenda mbio, kurukaruka, kuruka kamba. Aseme maneno kama hayo. Unaambiwa maneno ya Mtume mafupi lakini na maana kubwa. Mazoezi yote yanaingia hapo. Kama unaamka alfajiri baada ya sala, unakwenda mbio mathalan mpaka bichi, Unanyanyuka na kunyanyuka na kwenda masafa kadhaa, unakuwa fiti kabisa, unakwenda kuogelea ama usiku. Lakini mal hadaf, nini lengo ndo muhimu. Innamal a'malu binniyati, hakika amali ya mtu yatazamwa na nia yake nini. Hati kijana anakwenda kucheza mpira halafu anashindwa kuja kusimama katika swala ya tarawih raka 20 ama swala ya qiyamul layl raka 8, anashindwa kusimama, anapita akilani na kulaumu, swala imekuwa ndefu, maana imamu anasoma sana, juzuu zimekuwa nyingi. Ala, kule kwenda kujiumiza katika gym hukuona tatizo, wala kwenda kucheza mpira ushetani na utawuti hujaona tatizo, lakini tatizo limo katika Mwenyezi Mungu. Naam, kwa sababu hakuna hadafu ya Mwenyezi Mungu. Kumbe hata kufanya mazoezi vile vile ni Uislamu na unapata thawabu. Lakini ikiwa nini? Ikiwa wattaqullaha la'allakum tuflihuna, ikiwa fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Umeambiwa nini? Wa'iddu lahum, muwe na preparation, muwe na mazoezi, mastata'tum, mnavyoweza. Mazoezi yote, kama mazoezi zamani ilikuwa silaha, watu walikuwa wakipanda farasi wakiweka nguo za vyuma, na Mtume alikuwa anasema kabisa farasi mmoja katika fisabilillahi ni bora kuliko vitu kadha. Sasa hivi Waarabu wanafuga farasi kwa ajili ya mbio za farasi, kwa ajili ya kamari, kwa ajili ya kubet. Lahwun wa la'ibun, af'alun ma anzala Allahu biha min sultan, upuuzi mtupu. Uwanja mzima umejaa, kuna nini hapa? Mbio za farasi, mbio za ngamia. Hivi ndo Mtume alivyokuwa hivi? Ndo Mtume alivyokuwa hivi? Unaambiwa ujitayarishe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu bwana. Likitokea jambo, limetokea jambo, sio anatokea mtu hapa tena imamu kaka mbende mbende hivi anasubiri astaghfirullah, astaghfirullah nini? Toka kama gema, piga gema dirishani, toka mbio, tenda hivi, piga hapa, sukuma hapa. Uwe fiti, ndio Uislamu. Ndio maana Mtume hakuwa mtu mmoja na tumbo kubwa hivi, la. Mtume alikuwa mbele flat, nyuma flat. Fiti kabisa. Anakula chakula kikavu, hakuna mafuta, hakuna nini. Ndivyo inavyotakiwa. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, kwa nguvu. Na kama serikali kuweka silaha za kila namna, silaha kadha, silaha kadha, silaha kadha, silaha kadha, akitokea kafiri kaleta jeuri, mnammaliza pale pale. Ukifa pale ndugu yangu, wewe mtu wa peponi. Mtume kasema hivyo. Hadithi hii vile vile rawahu Muslim wa Nasai wa Tirmidhi wal Hakim wal Imam Ahmad rahimahullah. Namba 17, as-sabi'atu ashara, al-mautu murabitan fi sabilillah. Na wakati mwingine murabitan yaweza kuwa shekhe, umekaa usiku nyumbani kwako, watu wamelala, wewe unabukua, unapekua vitabu. Kuna masala yanawatanza watu, unavuta Muwatta, unavuta Sahih Muslim, unavuta Sunan an-Nasai, unavuta Al-Irwa, unavuta kadha kadha kadha, umekesha kucha, unatengeneza materials kwa ajili ya watu. Murabitan al-istidad. Ukifa pale wewe peponi, peponi moja kwa moja. Unatengeneza amali ya umma, unaandika vitu kwa ajili ya kuongoa umma, wewe mtu wa peponi. Mtume kasema yote ni katika al-istidad. Nambari 18 ambayo itakuwa ndio ya mwisho insha Allah, almautu ala amalin salih, mtu kufa katika kitendo chema. Kwa sababu gani? Mtume amesema katika hadithi alladhi akhrajahu Ahmad, anasema bwana Mtume, man qala la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah ibtigha wajhi llahi khutima lahu biha dakhala aljanna, atakayesema la ilaha illa Allah kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, ikatokezea akafa lile likawa neno la mwisho, huyu bila shaka, kama tulivyosema katika jambo la kwanza kabisa, huyu bila shaka amepata mwisho mwema. Kwanza Mtume akasema tena, waman sama yawman ibtighaa wajhi llahi, atakayefunga mathalan, mtu kafunga siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa, siku ya Alhamisi ile siku ya Alhamisi yeye kafunga siku ya Alhamisi, sunna kufunga, akafunga, ikatokezea akafariki na saumu yake, naam, huyu amekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu, na kwa hivi amepata mwisho mwema. Jambo la tatu, waman tasaddaqa bisadaqatin, na mtu katoa Katoa sadaka, katoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini ibtigha wajhillah, hakutoa kwa sababu aonekane pale. Hapana DTV wala Channel 10 wala ITV wala Azam TV wala kitu gani cha kuchukua picha ile kuandika ndo anatoa na kutoa katika magazeti. La, ametoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hana haja ya kuonekana na mtu wala kuandikwa na mtu. Ameambiwa toa, anatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Akifa katika hali kama ile, kabla hajafanya jambo jingine baya, mtu kama huyu amekufa amepata husnul khatima, mwisho mwema. Na ndio maana anasema Hudhaifa, asnadat an-nabi sallam wa ali sallam ilayya sadri, asnadat an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ilayya sadri, yani bwana mtume aliegemeza kifua chake na changu, ndio akaniambia maneno haya, akanihusia kwa mkazo mkubwa kwamba nakwambia maneno haya, ukiyapata haya ikawa jambo lako la mwisho, umetoa sadaka ikawa hakuna lililokupata, baada ya pale ukapata jambo jingine likakutokezea ukafa, uwe mtu wa peponi. Umekufa na saumu kadhalika. Hadithi hii akhrajahu Ahmad an Hudhaifa wa isnadu sahihin kama qal al-Imam al-Mundhiri rahimahullah. Vile vile katika hadithi hii wazada at-Tabrani akasema wabu'itha yawma al-qiyamati shahida, siku ya kiyama atafufuliwa hali ya kuwa ni shahidi. Huyu mtu ambaye atakuwa kafa baada ya kutoa sadaka, kafa hali ya kuwa amefunga au baada ya kufunga, kafa alikuwa katika jambo lote, atafufuliwa akiwa shahidi. Bali katika hadithi nyingine ambayo kwamba sahihun ala sharti shaykhain al-Bukhari wa Muslim, Mtume amesema kullu mayitin yukhtamu ala amalihi, kila maiti ambaye atamaliza alimaliza uhai wake katika amali ya khairi. Kullu mayitin, subhanallah, kullu mayitin, kila maiti, yukhtamu amalihi, humalizwa, hupigwa full stop amali zake, kama Mwenyezi Mungu Mtume alivyosema, idha mata ibnu adama inqata amaluhu, baki binadamu akifa amali zake zinakatika, imekuwa habari imekwisha. Kila mtu akifa habari zake zimekuwa, maana kwamba hawezi kuja kuswali tena, hawezi kuja kufunga tena, hawezi kuja kutoa tena, amali zimekwisha. Ndio maana yake, sio maana kwamba hatopata thawabu kwa mambo mengine, la, amali zake. Mtume kasema vipi? Kasema kwamba kullu mayitin yukhtam ala amali, kila mwanadamu aliyekwishakufa hufumalizwa uhai kwa amali zake zote alizofanya, illa alladhi mata murabitan fi sabilillah, isipokuwa yule ambaye amekufa akiwa amejifunga funga, yumo katika preparation ya mambo ya Mwenyezi Mungu, huyu akifa anakwenda peponi. Fa innahu yunmi lahu amalihi ila yaumil qiyama, kwa sababu yeye huyu amali zake zinakuwa zinaendelea mpaka siku ya kiyama. Wa ya'manu fitnat al-qabri, na anaaminika na adhabu ya kaburi. Na katika hadithi nyingine Mtume akasema kwamba ribatu al-yaumi wa laila, mtu kuwa kajifunga anafanya khairi, basi khairun min siyami shahrin wa qiyamihi, akiwa mtu anajitayarisha kwa ajili ya mambo ya khairi, yumo katika matayarisho, arribat, matayarisho tu ya mambo ya khairi, basi unaambiwa ni bora kuliko kufunga mwezi mzima na kusimama usiku. Angalia, ikiwa mtu kakaa anatengeneza material, ameona Waislamu wana tatizo na aqida mathalan, wamo katika khurafat, wamo katika bid'a, wamo katika dalala, watu wanajitahidi ibada lakini hakuna kinachofanyika cha khairi, watu wanasukuma sukuma. Akaona lazima hapa ifanyike juhudi, akaingia katika ilmu, akaanza kupekua, akafanya, akawa anatafuta material kwa ajili ya kuwaongoza Waislamu. Ule usiku wake mmoja ni bora kuliko mtu aliyefunga mwezi mzima bila shaka katika sunna, na mtu aliyesimama mwezi mzima katika sunna ni bora. Kwa nini? Limadha? Kwa sababu aliyefunga anafunga kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe, aliyesimama usiku kucha kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Hii ni amali yake mwenyewe. Lakini anayewatumikia Waislamu katika jambo lao, akawa na preparation jambo lile, yeye yule yumo katika kuutumikia umma.
Ndio maana Mtume akasema kwamba mtu kama huyu amali yake hiyo ya usiku mmoja hiyo arribat, basi inakuwa ni bora kuliko mtu aliyefunga mwezi mzima na aliyesimama usiku kucha. Wako watu wanafanya amali za kheri nyingi tu, watu wanafunga Alhamis na Jumatatu, watu wanasoma Qur'ani sana, watu wanafanya chungu zima, lakini amali zile ni kwa ajili ya nafsi zao wenyewe. Lakini kuna watu wao wanasimama kwa ajili ya mujtamaa, kwa ajili ya umma wa Kiislamu. Ama hawa wallahi wako mbali mno katika faida za Mwenyezi Mungu, wako mbali mno. Mtu anakwenda huku, anakwenda huku, nini limemshughulisha? Umemshughulisha umma. Mathalan, ameona watu wanaswali nyuma kimbele, wanaswali watu kwa wanavyojua wao tu. Utamkuta mtu anaswali maskini amesimama ametanua miguu, utafikiri anapisha maji ya mvua yapite, ndo anafunga sala sasa hivi. Wewe haya mambo kakufundisha nani? Umeyapata wapi? Na kama uko pembeni sasa anafanya mpaka kukusukuma hivi, maana yeye atakajaze sehemu yote ile. Kisa nini? Kasikia hadithi Mtume kasema huko kwamba wasaddul furaj, na mzibe zile nyufa. Sasa anataka kuziba nyufa, sasa anasimama, utafikiri mtoto ambaye anamzingia mwenzio asipite. Sasa akirukuu, akirudi katika sijida, tayari kuna khilal, kuna nyufa chungu zima. Hajui kuswali maskini, hajui kuswali, hajui kuswali kabisa. Sasa imam, sheikh au dai akiliona hili lamshughulisha, kwa nini watu wako hivi? Jambo la kuswali ya Karim, jambo la kuswali ya Allah, jambo ambalo mtu hufanya mara 5 kwa siku, pia mtu halijui. Aibun wa ajabun. Sasa Muislamu likimshughulisha hili katika roho yake, akakaa kutafuta Mtume kasema nini, kwani hadithi hii maimamu amesema nini, kwani imamu kadha amesema nini maana ya neno hili, ili maana wasuddul furaj al-Imamu Ibn al-Athir katika haya amesema nini maana yake, ni kuna ufahamu gani, salafu salih wameelewa vipi hapa, lazima nitafute kisha niwafahamishe watu. Wallahi huyu ni mtu wa kheri mno kuliko mtu alisimama usiku mwezi mzima na aliyefunga mwezi mzima. Ar-ribat, al-istidad, akiliweza hili basi naam. Kwa ndugu zangu, haya ni mambo 18 tumeyataja moja baada ya moja, na tukataja kila moja na ushahidi wake wa hadithi ambayo sahihi kabisa, hazina wasiwasi ndani yake. Tunachotakiwa sisi ni kuyafanyia kazi ili tuyapate. Nini vya kufanya kuyapata? Inshallah katika khutba ijayo tutakuja kuangalia asbab, sababu za kupata husnul khatima, huo mwisho mema. Nitaupata pata vipi mimi? Mimi ndo niko tayari kutaka, lakini sasa sijui nifanye nini. Insha Allah tutaangalia Mtume amesema nini, Mwenyezi Mungu ametoa taujihati gani, Mtume amefundisha vipi ufanye jambo kama hili ulipate. Salafu salih, maimam, ahlul ilmi wameelewa nini katika jambo kama hili? Inshallah tutaangalia haya, asa kheri mmoja katika sisi akawa kafanikiwa, itakuwa jambo la kheri mno kuliko ikiwa tunaambiwa maneno yanapita kutoka huko ndio huko. Na haya mambo yamo katika vitabu, na anayetaka bila shaka mimi inshallah nipo, nitampa moja baada ya moja na ushahidi wa kamili kabisa. Hatuzungumzii khayali hapa, tunazungumzia mambo ya ushahidi wa Qur'an na Sunna. Anayetaka tutampa moja baada ya moja na ushahidi kabisa wa hadithi katika kitabu kadha na kadha na kadha na kadha, ili mtu roho yake iwe imetulia kabisa, awe anamfuata Mtume kwa ushahidi, sio maneno juu juu tu hivi ya kurusharusha tu. Hii ni mada nzima tumeihudhurisha kwenu takriban wiki tatu nzima tunazungumza mambo haya. Si mambo ya mtu kuyapuuzia, ndugu zangu Waislamu. Atakuja siku ya kiyama mtu kujuta, aseme mimi sikujua, ya laitani, aseme. Mwenyezi Mungu atamwambia wapi, yamepita yale, yamepita yale, ulielezwa kadha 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 kadha. Basi mambo 18 hata moja hakuna ambalo umelikamata ukasema nitalifanyia kazi. Masahaba walikuwa wakiambiwa jambo moja tu, hapo hapo wanalifanyia kazi, hapo hapo. Mtu mmoja aliuliza katika darsa, Sheikh, mbona tunaona vijana wanafanya kazi kubwa sasa hivi, wanahifadhi Qur'ani vizuri sana, lakini wallahi amali zimekuwa mbaya, ngumu, chafu, lakini Qur'ani inahifadhiwa sana sasa hivi. Nikamwambia naam. Nikamrudisha katika ufahamu wa salafu salih, wala sio mimi.
Kaambia amesema al-Imamu kadha wa kadha kwamba wakati wetu sisi, wakati wa salafu saleh, Qur'ani kuhifadhi ni jambo gumu mno, wanasema, lakini kuifanyia kazi jambo jepesi mno. Kwa nini? Kwa sababu hakuna watu wanakwenda uchi, hakuna watu wanafanya mambo ya maasi, hakuna watu kudhulumiana, ilikuwa mambo machache sana. Kwa hiyo wakasema kwamba wakati wetu sisi kuhifadhi Qur'an jambo gumu mno, lakini kuifanyia kazi jambo jepesi. Na itakuja zama ambazo kuhifadhi Qur'an itakuwa nyepesi kabisa, lakini at-tatbiq, implementation, kuifanyia kazi itakuwa jambo gumu mno, gumu kweli kweli. Wa fi'lan hadha ma jara, na hivi tunavyoona sasa. Na ndio maana naambiwa Saidina Umar alihifadhi Al-Baqara, ilimchukua kiasi ya miaka 5 hivi anasoma Al-Baqara tunahifadhi. Leo mtoto Al-Baqara wiki siku 3 4 tayari unaambiwa kashakunywa kishamaliza, nenda katika mashindano. Nini? Maasi yamekuwa mengi, watu tunajaza vifua, lakini kuifanyia kazi Qur'ani imekuwa jambo gumu mno kwa sababu ya nyoyo ambazo zimeharibika. Ayuha al-ikhwa, i'lamu anna Allah tabaraka wa ta'ala ya'murukum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum wa qala fi adh-dhikr al-hakim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم بإحسانك رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اكشف الكرب عن المكروبين، اللهم أدي دين عن المدينين، اللهم انصر عبادك المجاهدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارزقنا قلب الموت توبة، وألهمنا عند الموت الشهادة، وأكرمنا جنة بعد الموت. اللهم اغفر من المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات. ربنا إنك سميع قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا غافر الذنوب الخطيئات، يا ستار العيوب والسيئات، يا حنان يا منان، يا حنان يا منان، يا حنان يا منان، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير، احسن لنا شأننا كله. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
أنا بصلاتي أسلم، وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم. شكرا يا رب، يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب.
شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا.